Kijana kuja, kuja kijana, kuja harakisha, namalizia. Kijana kuja, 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 kuja nikuonyeshe. Simama hapa. Huyu kijana anatumikia Mungu. Katika ile level yuko kuna baraka za hiyo level. The more anaenda, the more anaenda, the more anaenda mpaka anapita anafika hatima yake. So huyu kijana akitumika hapa anachukua baraka za hiyo level kiwango. Nafikiri mnanielewa. Hiyo kiwango hapo anaokota hizo baraka. Alikuwa analala njaa, ameanza kupata pesa hela ya kula chakula. Anatumikia Mungu akiendanga polepole. Na hapa hata hajui vile atavaa vile ataishi. The more anatembea na Mungu, unakuta Mungu ametenda kamuujiza kingine. Ndugu huyu akiamua kurudi nyuma achane na kutumikia Mungu, hizi baraka zote anakufanga bila kupata. Unanielewa? Kuna watu saa hizi wanapaswa kuwa mbali na hatima kubwa sana, lakini walipoanza anaanza sikiza kijana anaambiwa, unaona crusade mlikuwa naye, unainua wewe maspika, pastor amelala, anakunywa chai, anafanya wewe ni maspika, unainua hivi na upeleka kanisani, unamalizwa mapema. Sisi tuulize, tulilala mpaka kanisani chini kwa mchanga, jukwaa kama ile mmeweka pale, tulikuwa jukwaa ya futi sijui ngapi, crusade kisha tunaingia chini kwa kulalisha vyombo na hakuna gondoro. Sasa huyu, hii baraka zote ni zake, lakini the moment amua kutumikia Mungu, akifika hapa na atapata mke na harusi nzuri. Watu wanasema harusi zifanyanga siku hizi zinafanyikanga ni uchawi na roho wa vijana kanisani. Ukifika hapa unapata baraka, ukienda ingine unapata, unakutanga unafanikiangwa na ujue unafanikiwaje. Umenielewa? Unakuta mtu amebarikiwa, watu wanasema na mtu mbona anabarikiwa? Ni maana anabindia kutumikia Mungu. Sasa ukinibariki, ukinitumikia, nitabariki maji yako na chakula yako. Pia mazao, kataa kukata tamaa.